Na Rais wa Korea Kusini Park Geun-hye amemtunuku nishani ya heshima aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga Bwana Henry Clemence kwa kutambua jitihada zake katika kuleta maendeleo katika vijiji vya Mfuru Mwambao na Njia Nne kupitia mfumo wa Saemaul Undong SMU, yani kijiji kipya cha maendeleo.
SMU ni mfumo uliotumika nchini Korea kuharakisha maendeleo yaliyoiwezesha nchi hiyo kuingia katika orodha ya nchi tajiri duniani, mfumo ambao unasisitiza suala la wananchi wenyewe kufanya kazi kwa kujitolea kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe. Bwana Henry Clemence ambaye ni mwenyekiti wa SMU Tanzania alisema wazo hilo lilipokea mwaka 2009 akiwa mkuu wa wilaya ya Mkuranga na kulifanyia kazi katika vijiji viwili na kuleta matokeo mazuri. Amesema kumekuwa na maendeleo makubwa mara baada ya kutoa mafunzo kwa wanakijiji juu ya thamani ya ardhi na umuhimu wa kufanya kazi kwa ushirikiano. Pia uzalishaji wa mazao kama mhogo, papai na nazi umeongezeka kwa asilimia kubwa kutokana na ushirikiano wa wanavijiji wa Mfuru Mwambao na Njia Nne.
Kwa hiyo tukaijaribu ile katika vijiji viwili, Mfuru Mwambao na Njia Nne. Matokeo ni ajabu. Watu wanasema Wazaramo ni wavivu. Mimi nasema si kweli, kwa sababu mabadiliko yaliyoletwa pale, wamejenga mabarabara, hata majuzi wamejenga barabara mpya kabisa kwa mikono yao.
Balozi wa Korea ya Kusini nchini Tanzania Bwana Song Geum-young ametembelea kijiji cha Njia Nne Mkuranga na kujionea maendeleo yaliyofikiwa na wananchi kupitia dhana ya Saemaul Undong, ambapo mkurugenzi msaidizi wa sekta za uchumi na uzalishaji toka TAMISEMI Dr. Lucy Sendi amesema atafikisha changamoto zinazokabili wananchi wa Njia Nne, hasa kumilikishwa daraja linalounganisha kijiji hicho na Nyamihimbo.
We implemented New Village Movement successfully. New Village Movement come from rural area, village. Tanzania is the big country which has a big potential of developing agriculture.
Wananchi hawa wameonyesha juhudi ya kutaka kutatua tatizo ambalo limekuwa likiwakabili kwa muda mrefu. Wanasema takriban miaka 40 hawajawahi kuwa na barabara, lakini wameonyesha juhudi na hivyo ndivyo serikali yetu inavyosisitiza.